Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Bwana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy anazidi kusonga mbele kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, na unafahamu kabisa Harmonize baada ya kuondoka mikononi mwa Diamond Platnumz, Harmonize aliamua kufungua lebo yake na kuita Konde Gang. Na baada ya Harmonize kufungua lebo yake, Harmonize aliamua kuanza na msanii mmoja ambaye ni Ibra, na baadaye Harmonize aliamua kuongeza wasanii pale kwenye lebo yake ya Konde Gang. Na wengi walisema kwamba Harmonize atapotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini tunaona kabisa Harmonize bado anakiwasha kweli kweli, na unafahamu kabisa kwamba Harmonize yuko Marekani. Harmonize alienda Marekani kwenye tour yake, yani alienda Marekani kupiga show tangu tarehe 29 mwezi wa 4, na sasa hivi mwezi umeisha Harmonize akiwa Marekani. Kwa unaona kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize, Konde Boy amejipanga kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu mwanamuziki kupiga kambi Marekani sio kitu kidogo. Harmonize yuko Marekani mwezi mmoja, kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize yuko vyema ama yuko good kwenye muziki ambao anaufanya. Na niliona pale pia Baba Levo alisema kwamba Harmonize anatakiwa pewe heshima yake kwa sababu wasanii wachache ambao tunaona wanaenda Marekani kupiga show, tunaona Diamond Platnumz anaenda Marekani anapiga show, lakini pia Harmonize anaenda Marekani kama hivyo anapiga show. Na Harmonize anasema kwamba call me number one Konde Boy kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na anasema kwamba mwaka huu Harmonize amejipanga kweli kweli kufanya kolabo na wasanii kutoka Marekani. Na Harmonize anasema kwamba mwanamuziki kutoka Marekani ambaye Harmonize amempointi kwenda kufanya naye kazi ni Chris Brown. Na Harmonize alianza mwaka huu mwezi wa 3, aliweka wazi kwamba mwaka huu lazima afanye ngoma na Chris Brown, lakini tuliona mashabiki na wadau mbalimbali walimkosoa Harmonize na kumpinga Harmonize kwamba hawezi kufanya kazi na mwanamuziki Chris Brown, lakini Harmonize ameweka wazi tena kwa siku ya leo kwamba kuna ngoma ama collab ambayo inakuja miezi mitatu ama miwili ijayo kati yake ya Harmonize na Chris Brown. Na unafahamu kabisa na mwaka huu Harmonize aliachia ngoma yake kali kweli kweli, ngoma ya Single Again. Yani Single Again ya Harmonize ndio ngoma ambayo ilimpeleka viral kweli kweli Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ngoma yake ya Single Again ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli hadi kumfikia makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ni moja ya viongozi wakubwa duniani ambao walinyanyua kinywa chake na kumpongeza mwanamuziki Harmonize. Ngoma ya Single Again ya Harmonize ni ngoma ambayo ilivunja rekodi kwenye nchi 19 kwenye TikTok. Unaona kabisa kwamba mapokezi ya ngoma ya Single Again ya Harmonize yalikuwa ni mapokezi ya pekee kweli kweli. Na baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba kuna kazi ambayo inakuja kati yake Harmonize na Chris Brown, nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano wa Konde anasema kwamba kiukweli hatua ambayo Harmonize ameifikia ni lazima wanamuziki ama wasanii wengine wajifunze jinsi ya utoaji ngoma kupitia kwa mwanamuziki Harmonize. Na meneja Dingano ameongeza akasema kwamba kiukweli Harmonize amekuwa ni kioo, lazima wasanii wengine wajitizame kupitia mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz na bado Harmonize anazidi kusonga kwenda mbali zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, tofauti na wasanii wengine ambao tunaona bado wanajikongoja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize anasema kwamba sasa hivi amempita Diamond Platnumz. Hiyo ni issue ambayo haipingiki. Yani Harmonize Konde Boy anazungumza yeye mwenyewe kwamba sasa hivi Amechukua nafasi ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mwalimu wa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya shabiki huyo, shabiki wa Harmonize anaitwa Bakari kutoka Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli na kupongeza mwanamuziki Harmonize kwa hatua ambayo umeamua kuja nayo kwa sasa, ama kwa hatua ambayo umeifikia kwa sasa, kwa sababu ni hatua moja kubwa sana ambayo Harmonize ameifikia kufanya kazi na mwanamuziki Chris Brown. Na unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Chris Brown kwa upande wa Afrika ama kwa upande wa East Africa, Chris Brown alifanya kazi na Davido, kama alifanya kazi ngoma mbili na Davido Chris Brown, lakini pia Chris Brown alifanya ngoma moja na mwanamuziki Wizkid. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Chris Brown anazidi kuingia sasa huko East Africa kwa ajili ya kufanya kazi na wasanii wa East Africa. Kwa hiyo kibongobongo mwanamuziki wa kwanza ambaye huenda akawa amepata nafasi hiyo ya kufanya kazi na Chris Brown huenda akawa ni Harmonize peke yake, na unafahamu kabisa hakuna mwanamuziki ambaye alishawahi kupata upenyo ama bahati ya kufanya kazi na Chris Brown kutoka Marekani. Na unyama wa Chris Brown unafahamika, lakini pia unyama wa Harmonize unafahamika. Na Harmonize aliweka wazi kwamba mwaka huu Harmonize alisema kwamba amejipanga kweli kweli ili kusogeza ama kupeleka mziki wake kimataifa zaidi, hasa kupitia hii ngoma yake ya Single Again. Na nimeona pia pale kuna comment ya shabiki wa Harmonize anaitwa Winnie. Winnie anasema kwamba yuko Mlandizi, anasema kwamba kiukweli nampongeza mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwa kuendelea kukiwasha vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bila shaka hata mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao atakuwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje Harmonize anaenda viral kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania kiasi hiki, inaleta picha gani? Lakini pia ni jambo ambalo wasanii wengine wanatakiwa wajifunze. Harmonize anatumia njia zipi hadi kufika mbali kiasi hiki kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Na unafahamu kabisa hadi sasa hivi Harmonize bado hajatangaza ama kuweka wazi tarehe rasmi kabisa ya kurejea Tanzania, akiwa bado yuko Marekani akipiga show zake. Lakini pia Harmonize yuko Marekani anaandaa ngoma mbili, yani video mbili ambazo Harmonize aliweka wazi kwamba video mbili anaziandaa pale Marekani. Na leo Harmonize ameweka wazi kwamba kuna kolabo kati yake yeye Harmonize na mwanamuziki Chris Brown. Chris Brown wengi mnamfahamu, ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli huko Marekani na mataifa mengine huko duniani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Chris Brown ameonyesha upendo wa pekee kweli kweli kumkubali na kumpokea mwanamuziki Harmonize, kijana ambaye wengi hawakutegemea ama hawakutarajia kwamba Harmonize atafika kiwango ama level hizo ambazo Harmonize amezifikia hadi wasanii wakubwa duniani wakina Chris Brown leo hii wanamuappreciate, wanamkubali mwanamuziki Harmonize, kijana kutoka Chitoholi, kijana ambaye alikuja Dar es Salaam akiwa anauza mitumba maeneo ya Kariakoo, na leo hii Harmonize kumfikia ama kumsogelea Chris Brown na kumwomba kolabo. Hii ni hatua kubwa kweli kweli ya mwanamuziki Harmonize kufikia hatua hii ambayo ameifikia. Na nimeona pia pale kuna comment ya Mr. Pimbi. Mr. Pimbi anasema kwamba kiukweli Harmonize nilikuwa sikukubali, lakini sasa hivi Harmonize nimekunyoshea mikono juu na kuunga mkono Harmonize kwa hatua hii ambayo umeifikia, kwa sababu hata mwanamuziki Diamond Platnumz amefanya kolabo nyingi, lakini hajawahi kubahatika Diamond Platnumz kufanya kazi na mwanamuziki Chris Brown. Kwa hiyo ni hatua kubwa kweli kweli ambayo Harmonize ameifikia, na pia anatakiwa apewe pongezi zake na heshima yake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pia pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jamali. Jamali anasema kwamba kiukweli Harmonize nakupa pongezi nyingi kweli kweli kwa kuendelea kukiwasha kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu tumeona wasanii wengine wameishia njiani, wasanii wengine wasanii ama wanamuziki wengine wamekata tamaa, hawajafika level ambazo Harmonize amezifikia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize ni mbishi kweli kweli. Harmonize anazidi kuonesha kwamba hakuna kitu ambacho kitashindikana kwa upande wake kwenye mziki ambao anaofanya. Kwa hiyo mzee wa Single Again, mzee wa Never Give Up anazidi kwenda viral kweli kweli kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza kuhusu hatua ambayo Harmonize ameifikia kuomba kolabo na mwanamuziki Chris Brown? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu mwanamuziki Harmonize kufanya kazi na Chris Brown kwa mara ya kwanza kabisa kutoka Dar es Salaam Tanzania. Na hii ni PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, Maua Sama, unaangalia PTV Tanzania.